Familia ya Joseph Masawe inayoishi Himo mkoani Kilimanjaro imekumbwa na simanzi kubwa baada ya kumpoteza kijana wao ambaye amepoteza maisha katika hali ambayo inadaiwa kuwa ni ya kutatanisha baada ya kukutwa na mauti usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi katika mkoa wa Arusha, eneo la Philips, ambapo inadaiwa kwamba mpaka sasa chanzo cha kifo chake hakijajulikana. Lakini familia inasemaje? Tumsikilize baba mzazi na ndugu na jamaa wanazungumzia nini kuhusiana na kifo cha kijana wao.
Mimi ni babake Emmanuel, natoka Himo. Nimesikitika sana mtoto wangu kuuawa kikatili katika mazingira ambayo ya tatanishi. Mtoto nimempeleka shule, mtoto mwenye hekima, mtoto ambaye ana maadili yote nimempa. Nimempeleka shule vizuri mpaka imefika mahali wanakuja kumuua kikatili. Nilikuwa naomba jeshi la polisi lifanye kazi yake kama alivyouawa kinyama. RPC afanye kazi yake kama alivyouawa kinyama, mtoto anauawa kinyama kabisa. Naomba Mama Samia hilo swala lishughulikie. Mtoto nimempeleka shule na alikuwa kwenye kazi, kwa amepata kazi ana muda mfupi, na wakati huo ndo alianza, alikuwa kwenye mambo ya uhasibu Arusha, anafanya kazi Arusha. Nilikuwa naomba na manager afuatilie na OCD aliyekuja pale afuatilie kitendo cha kuuawa kinyama. Ameuawa sehemu tofauti akaletwa sehemu fulani, na sehemu hiyo kulikuwa na walinzi walikuwa wanaona tukio kama hilo lilitokea. Wamemaliza kwa ajili ya kazi huko kazini. Na nadhani kwamba ni wenzake walifanya shughuli hizo. Naomba jeshi la polisi lifanye kazi yake.
Pengine baba mzazi, taarifa za msiba ulipewaje na ulikuwa wapi?
Hii taarifa za msiba, mimi nilikuwa Mbeya, nikasikia mtoto ameuawa kikatili. Nilipofika hapa nikafuatilia, nikakuta nituma mwenzangu, ndugu yangu kafuatilia, akamkuta mtoto ashachukuliwa na OCD mwenyewe kumpeleka polisi, baadaye wakampeleka mochari. Alikutwa amekufa, alishapigwa visu. Lakini ninachosema serikali ifanye kazi yake. Kama mtoto nilikuwa namtegemea katika maisha yangu yote kwamba yeye ndo atanipa riziki, sasa hivi wamemuua kikatili. Mtoto alikuwa hata kwenye machokora hayupo, kwenye makundi machafu hayupo, lakini aliuawa akaambiwa ni kibaka na ni mtu alikuwa kazini. Mwisho wa siku mtu aliyekuja kusema kwamba sio kibaka ni mhasibu wake, ni meneja wake.
Nimepokea masikitiko makubwa ya kifo cha mdogo wangu Emmanuel Joseph Masawe. Ameuliwa kikatili. Sijui sababu ni nini, sijui shida ni nini. Imeniumiza sana na nimekuwa naye, nimeishi naye, tabia zake nazijua, alikuwa na upendo, alikuwa anapenda watu, alikuwa ni mpole sana. Nilikuwa naomba jeshi la polisi la Arusha linisaidie katika uchunguzi, nijue mdogo wangu shida ilikuwa iko wapi.
Pengine taarifa za msiba ulizipataje wewe? Wa kwanza kukupa taarifa hizo, na ilikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini huko ulipokuwa?
Mimi ni mwalimu naishi Geita. Nilipigiwa simu anaumwa, sikujua kama amefariki, lakini nilipofika nyumbani Moshi ndio nilijua tayari amefariki. Kwa kweli nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, inaniumiza sana.
Pengine tabia zake, mmezaliwa pamoja, ulimjuaje wasifu wake kidogo tupe? Pengine
Ima alikuwa ni mpole, alikuwa ni mstaarabu, alikuwa ni mtu anapenda watu, alikuwa ni kijana ambaye ni mstaarabu sana na alikuwa katika maadili ya dini.
Jeshi la polisi mkoani Arusha nao wanazungumzia tukio hili, ambapo kamanda wa polisi anaelezea kile ambacho hadi sasa kimeshaweza kubainika.
Kuna tukio kama hilo, kuna mtu alipatikana akiwa amejeruhiwa
Okay.
maeneo ya Kimandolu na baada ya kufikishwa hospitalini toka Ijumaa kama nitakuwa sijakosea, nafikiri toka Ijumaa, lakini bahati mbaya akawa amefariki na tunaendelea kufuatilia kujua chanzo hasa ni nini.
Oh, labda kamanda, mwili wa mtu huyo ulikuwa na majeraha yoyote?
Kama nilivyosema mwanzoni, alikuwa amejeruhiwa kwa maana kwamba alipeleka hospitalini akawa anaendelea na matibabu, lakini inaonekana alikuwa na majeraha. Kwa hiyo madaktari walijaribu kumsaidia kwa hizo siku ambazo alikuwa hospitalini, lakini bahati mbaya aliweza kufariki. Sasa tunafuatilia tu kuweza kujua hasa nini kilichomsibu au nini kilichojiri mpaka kufika maeneo hayo, na na kupata majeraha, kwa sababu taarifa za awali zinaonyesha yeye alikuwa ni mkazi wa maeneo ya Njiro, lakini alikutwa katika maeneo ya Kimandolo. Sasa ni eneo ni mbali kidogo na ile eneo ambalo ni maskani yake.
Kijana huyu anadaiwa kwamba alikuwa anafanya kazi katika kampuni moja ambayo meneja wake naye anazungumzia kifo chake.
Ijumaa alikuwa kazini kawaida, alitoka saa 11 nadhani, saa 10:30 au 11 ndo alitoka kazini nyumbani kwake. Kwa jinsi mimi ninavyomfahamu, hakuwa na ugomvi wowote wala hakuwa na matatizo yoyote na mtu, sababu alikuwa ni mtu mpole mpole sana, sio mtu ambaye anapenda kusocialize sana na watu.
Bila shaka baada ya tukio hili vyombo vinavyohusika vitachunguza na kuja na majibu ambayo yataondoa utata huu ambao umegubika katika familia hii.